Hallelujah. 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 Father, we thank you for life. We thank you for good health. We thank you for your provision. We thank you that we are in your house. We celebrate to congregate together, to worship you. We give you all the glory. We give you honor. We are healed. We are delivered. We are saved. Will never, ever be the same again.
Be the same again.
Hallelujah.
Umejaa msamaha, rehema na neema. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Ni kwa rehema zako hatuangamii. Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Lord is good.
Bwana ni mwema.
The Lord is good and his mercies endure forever.
Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele.
And if there's any one thing that I've been appreciating about God,
Na kama kuna jambo moja nimekuwa nikishukuru Mungu,
ni ya kwamba amejaa msamaha.
is that the Lord is full of forgiveness.
Bwana amejaa msamaha.
He is full of forgiveness.
Amejaa rehema.
He is full of mercy.
And because of his mercies, we are not consumed.
Na kwa sababu ya fadhili zake hatujaangamia.
And the Lord has been good to me as a person.
Bwana amekuwa mwema kwangu binafsi.
And every time I sing about the Lord is good,
Na kila wakati ninapoimba ya kwamba Bwana ni mwema, ninamaanisha kutoka kilindi cha moyo wangu, kwa maana Bwana ni mwema kwangu.
I mean it from the bottom of my heart. Because the Lord has been good to me. I've experienced the goodness of the Lord in this land.
Nimeshuhudia wema wa Bwana.
The Lord has been good to me.
Bwana amekuwa mwema kwangu.
We are grateful for the opportunity to minister the word of God today.
Nashukuru kwa nafasi ya kuleta neno la Bwana siku ya leo,
And we humble before the Lord for the opportunity.
na tunanyenyekea mbele za Bwana kwa sababu ya nafasi hii.
We appreciate our senior pastor and the leadership.
Tunamshukuru mchungaji wetu kiongozi,
We also honor our patron, Reverend Nancy,
tunamheshimu kiongozi wetu mchungaji Nancy,
because she has been giving us direction and we appreciate.
kwa maana amekuwa akituongoza na tunashukuru.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today is ladies' service,
Leo ni ibada ya kina dada
and we are grateful that you came.
na tunashukuru Mungu ya kwamba mlikuja.
You are under 1,000 reasons not to come,
Ulikuwa na sababu nyingi za kutohudhuria, lakini uliamua kuja siku ya leo.
but you purpose to come today. And I want to tell you one thing.
Ningependa nikuambie jambo moja.
The Lord will minister to you in a special way.
Bwana atakuhudumia kwa njia ya kipekee.
The Lord will minister to you because he's a good God.
Bwana atatuhudumia kwa sababu yeye ni mwema.
As a person, I am expectant.
Binafsi mimi natarajia.
I want you to tell your neighbor, Anne is expectant.
Uambie jirani yako, Zipporah ametarajia.
I am expectant.
Ninatarajia.
Are you expectant?
Unatarajia?
I am so expectant, by the way.
Ninatarajia sana sana.
And do you know the reason I'm expectant?
Na unajua kwa nini ninatarajia?
The Bible says in the book of Isaiah 66.
Biblia inasema Isaya 66.
If you look at the word of God in the book of Isaiah 66,
Ukiangalia neno la Bwana Isaya 66 mstari wa 7.
66 verse 7, the Bible says that before she goes into labor,
Biblia inasema kabla hajaenda kwa uchungu, kabla hajatembea kwa uchungu, atapata mtoto.
and before she goes into labor, she will give birth. Before her pain came, before her pain came,
Kabla ya uchungu kumpata,
she delivered a baby boy.
akampata mtoto mwanamume.
Before she went, she was in labor.
Kabla ya kupata na uchungu, akazaa mtoto.
She gave birth. And if you know it just so well, you will never be able to give birth unless you are expectant.
Na ukijua uwezi ukazaa kama huna mimba.
You will never be able to give birth unless you are expectant.
Uwezi ukazaa kama hujatarajia.
And I have made up my decision that every time I come to the house of the Lord, I will come expectant.
Na nimeamua kila wakati ninapokuja katika nyumba ya Bwana nitakuja na matarajio.
Everywhere I will go under the sun, I will be expectant.
Kila mahali nitakapotembea chini ya jua Tarajia.
And before I get into labor, somehow I am going to give birth to the purposes of God.
Na kabla nipatwe uchungu, nitakuwa nimempata mwana.
I will give birth to the purposes of God. And I encourage each one of us to make sure that you are expectant.
Nitazaa makusudio ya Mungu. Nitatoa kusudi la Mungu.
Make sure that you are expectant.
Hakikisha ya kwamba unatarajia.
Make sure you are expectant so that you will be able to deliver what the Lord has in store for you.
Hakikisha kwamba unatarajia ili kwamba ukalete kile ambacho Bwana anatarajia.
And I like what the Bible says, that before she goes into labor, it is before she goes, the normal process is what that we are not going to struggle to get our blessing,
Biblia inasema kabla hajapata uchungu, kabla ya njia ambazo ni za kawaida, hatutang'ang'ana kupata baraka zetu,
because we are expecting from the Lord.
kwa maana tunatarajia kutoka kwa Bwana.
Because we are expecting our blessing from our Father.
Tunatarajia baraka kutoka kwa Baba yetu katika jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus Christ. The Lord is good and his mercies endureth forever.
Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele.
I am going to go to the word of today.
Tutaingia katika neno la leo.
Very briefly, we are going to read from the word of God from the book of Job, chapter 14,
Tutasoma kitabu cha Ayubu 14
chapter 7, verse 7.
mstari wa 7.
Job
Ayubu
chapter 14.
14 mstari wake wa 7.
You can lead, my sister.
Nitasoma katika jina la Yesu. Ayubu 14 mstari wa 7. Kwani yako matumaini kwa mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake utakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
At least there is hope for a tree.
Kunayo matumaini kwa mti,
If it is cut, it will sprout again.
ijapokuwa utakatwa utachipuka tena,
And its new shoot will not fail.
na matawi yake hayatakoma.
Its roots may be owned in the ground,
Mizizi yake inaweza kauka katika udongo
and its stump die in the soil.
na shina lake kufa katika mchanga, lakini kwa harufu ya maji itachipuka tena,
Yet at the sense of water, it will bud and put forth shoots like a plant.
na utachipuka tena na kutoa matawi kama mche.
At least, praise the Lord.
Amen.
At least there is hope for a tree.
Kuna matumaini kwa mti.
At least there is hope for a tree.
Kuna matumaini kwa mti.
If it is cut down,
Ijapokuwa utakatwa,
that it will sprout again. And its tender shoots will not cease.
utachipuka tena, na matawi yake hayatakoma.
Even if its stump is on the ground,
Hata kama shina lake litaoza katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena.
at the sense of water, it will sprout again. At least there is hope for a tree.
Kuna matumaini kwa mti.
There is hope for a tree.
Kuna matumaini kwa mti.
Even if it is cut down, it will sprout again.
Ijapokuwa utakatwa, utachipuka tena.
I want to speak a message very briefly on the hope for restoration.
Nataka kunena ujumbe kwa kifupi. Matumaini ya urejesho.
I want to declare in the name of the Lord Jesus.
Ningependa kutangaza katika jina la Yesu.
We are maybe in the third month of this year.
Huu ni mwezi wa 3 wa mwaka huu.
And maybe you have been looking at things and wondering whether this still is the year of restoration.
Na labda unatazama mambo na kushindwa kama bado ni mwaka wa urejesho.
You are looking at the many rockers that are moving around.
Unatazama nzige ambao wanatembea.
You are looking at the many BBI things that are going around.
Unaangalia mambo ya BBI ambayo yananenwa, vile biashara yako inaendelea, na unashangaa kama bado ni mwaka wa urejesho.
And the way your business is going. And you are wondering whether this is still the year of restoration. And we have come with the word of God this morning to tell you that there is still hope for restoration in the name of the Lord Jesus Christ.
Nimekuja na neno la Bwana asubuhi ya leo kukuambia kwamba kuna matumaini ya urejesho katika jina la Yesu.
The Bible says at least there is hope.
Biblia inasema kuna matumaini.
Kuna matumaini ya mti, even if it is cut.
There is hope for a tree. Ijapokuwa utakatwa,
The Bible says even if it is cut, it doesn't matter what has cut your expectation this morning.
hata kama mti utakatwa, haijalishi ni nini kimekata matarajio yako,
It doesn't matter what has affected your business this far.
haijalishi ni nini imeangusha biashara zako,
It doesn't matter that many things that are happening in our country.
haijalishi mambo ambayo yanaendelea katika nchi hii.
We are declaring in the name of the Lord Jesus that there is still hope for the nation of Kenya.
Tunatangaza katika jina la Yesu ya kwamba bado kungali na matumaini.
There is still hope for the children of God.
Kuna matumaini kwa wana wa Mungu.
There is hope in the name of the Lord.
Kuna matumaini katika jina la Yesu.
Because the Bible says, even if it is cut down and the
Kwa maana Biblia inasema ijapokuwa utakatwa na shina lake,
stump rotting on the ground
litaoza katika udongo kwa harufu ya maji.
at the sense of water. Kwa harufu ya maji, the tree will sprout again.
At the scent of water, mti utachipuka tena, mti utachipuka tena.
The tree will sprout again. And the Bible says the new shoot will not fail.
Na Biblia inasema ya kwamba matawi yake hayatakoma, miche yake haitakoma katika jina la Yesu.
The new shoot will not fail. In the name of the Lord Jesus Christ. I want us to talk about several things.
Ningependa tunene mambo machache.
One of them is the stump.
Moja ni shina lake, shina
The stump. Stump which remains after a tree is cut.
ile ambayo inabaki mti unapokatwa.
This is something that has remained in your life to remind you of the good old days.
Kuna kitu kimesalia katika maisha yako kutoka siku ambazo ni za kale.
Something that was happening in your life well before,
Kitu kilikuwa kinatendeka katika maisha yako kitambo, lakini sasa kimekatwa.
but now it has been cut. But there is something that remains in your life that reminds you that there is a day that you earned what you are expecting something and you lost it.
Lakini bado kitu kimesalia katika maisha yako kinakukumbusha ya kwamba kuna siku ya kwamba ulitarajia jambo na ukapoteza.
There is a time that you earned health, but you lost it.
Kuna wakati ambao ulikuwa na ukaipoteza.
The stump remains in your life.
Shina linabakia maishani mwako, mizizi inabakia katika maisha yako,
The stump remains in your life. And sometimes every time we look at that stump,
na kila wakati unapoangalia lile shina unahisi uchungu sana, ni uchungu sana.
it is very painful. It is very painful because you remember, you look at your life, for example, and you look at a scar that you have.
Unatazama maisha yako na unaangalia kovu ambalo uko nalo,
You are expecting to maybe get a baby, but you never got that baby.
unatarajia labda kupata mtoto, lakini hukupata mtoto hivyo.
You have that scar in your life.
Una lile kovu katika maisha yako.
You have something that reminds you, something that you are expecting to get, but you did not get it.
Kuna kitu ambacho ni ukumbusho wa kitu ambacho ulitarajia kufanya lakini hakikupatikana.
But the Bible says this morning, whatever stump that could be in your life, and it doesn't matter what cut the tree, whether it was cut with an axe or a knife,
Lakini Biblia inasema asubuhi ya leo, shina lolote katika maisha yako, haijalishi ni nini kilikata mti, kama ni shoka au ni kisu,
it doesn't matter what cut your hopes.
haijalishi ni nini ilikata mti wako, Biblia inasema
The Bible says this morning, at the sense of water, at the sense of water, that very stump shall sprout again.
lakini kwa harufu ya maji, lakini kwa harufu ya maji mti ule ule utachipuka tena.
We declare it shall sprout again in the name of the Lord Jesus Christ.
Tunatangaza utachipuka tena katika jina la Yesu Kristo.
We declare there is still hope for your situation.
Tunatangaza ya kwamba kungali na matumaini, kungali na matumaini kwa sababu ya biashara yako.
There is still hope for your business. There is still hope for your family.
Kuna matumaini kwa ajili ya familia yako katika jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus. There is still hope because our God is faithful.
Kuna matumaini, maana Mungu wetu ni mwaminifu.
At least,
Kuna matumaini,
there is hope for a tree.
kuna matumaini kwa mti, hata kama utakatwa utachipuka tena.
Even if it is cut, it will sprout again. The Bible continues to say that at the sense of water,
Biblia inazidi kusema, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena.
it will sprout again. And I was asking myself, what is the scent?
Wanajiuliza
What is this water that we are talking about?
ni maji gani ambayo tunazungumzia?
The water that we are talking about is the Holy Spirit power upon our lives.
Maji ambayo tunanenea ni nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu.
We need the power of God in our lives so that our situations will turn around.
Tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu ili kwamba mambo yetu yakageuzwe.
It is only the Holy Spirit of God who is able to actualize the word of God in your life.
Ni Roho Mtakatifu wa Mungu tu ambaye anaweza tendesha kazi neno la Mungu katika maisha yetu.
We were taught earlier in this year
Tuliambiwa mwaka huu
that this is the year of restoration.
ya kwamba ni mwaka wa urejesho.
In the book of Joel chapter 2, verse 25.
Katika Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25, kama tungeweza kuangalia pale.
If we could look at that briefly. In the book of Joel, that has been our theme verse.
Yoeli
Joel chapter 2,
imekuwa ndio kielelezo chetu mwaka huu, mstari wa 25.
verse 25. Joel chapter 2,
Yoeli 2
verse 25.
mstari wa 25.
We have heard it again and again.
Tumesikia mara tena na tena,
So I will restore to you.
nitarejesha kwenu,
So I will restore to you.
hivyo
I will restore to you the years that the swarming locusts have eaten, the crawling locusts,
nitawarejeshea miaka, nami nitawarudishia jeshi langu
the consuming locusts, and the chewing locusts, the great army which I sent among you.
na parare na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
The Lord says that this is the year of restoration.
Bwana anasema huu ni mwaka wa urejesho.
We have a prophecy that this is the year Of the restoration.
Tuna unabii ya kwamba ni mwaka wa urejesho,
But we need to allow the Holy Spirit and to pray that every day of our lives that is going to remind us, no matter what we are lost, no matter how bad things are looking,
lakini lazima tumwachilie Roho Mtakatifu atuongoze kila siku ya maisha yetu, atukumbushe. Haijalishi nini tumepoteza, haijalishi vile mambo yalivyo,
that this is still the year of restoration.
huu ungali mwaka wetu wa urejesho.
This is still the year of restoration.
Huu bado ni mwaka wa urejesho, na kila kitu ambacho kimepotea katika maisha yako kitarejeshwa, kitarudishwa.
And everything that has been lost in your life, it shall be restored. It shall be restored. And I am praying in the name of the Lord that every time that we come in the house of the Lord, we are going to come desiring that we receive the power of the Holy Spirit, so that we are going to walk in the power of the Holy Spirit, so that we can be able to achieve the word of God for our lives.
Na ninaomba katika jina la Bwana, kila wakati tunapokuja katika nyumba ya Bwana, tuje tukitamani ya kwamba tutapokea nguvu za Roho Mtakatifu, ili tutembee katika nguvu za Roho Mtakatifu, ili tuweze kufikia neno la Bwana katika maisha yetu.
I remember the other day our Reverend was teaching us about the Samaritan, the woman who was at the Samaritan woman. Is it the Samaritan?
Juzi mchungaji alikuwa anafundisha kuhusu mwanamke Msamaria,
That woman that Jesus met at the well.
yule mwanamke ambaye alikutana na Yesu katika kisima.
And I was looking at that woman.
Na nilikuwa namtazama yule mama.
The Bible says that she was going to fetch water some odd hours,
Biblia inasema alikuwa ameenda kuteka maji masaa yakiwa yameenda, kwa sababu hakutaka kupatana na watu wengi.
because she did not want to meet many people. She had gone to fetch water anyway.
Alikuwa ameenda kuteka maji, alikuwa amebeba kibuyu cha kubebea maji.
And she was carrying some container to fetch water. But when she went to fetch that water, she met the Lord.
Alipokuwa anaenda kuteka maji, akakutana na Bwana,
And the Lord gave her a well in her life.
na Mungu akampatia kisima katika maisha yake.
She was expecting to get some water in a container.
Alikuwa ameenda kuteka maji kwa kibuyu chake, lakini alipokutana na Bwana, alipokutana na Yesu, alipewa maji ya uzima.
But when she met the Lord, when she met the Lord, when she met Jesus, she was given the living waters. And she went everywhere telling everybody that the Lord, she had seen the Lord.
Akaenda kila mahali akiambia kila mtu ya kwamba alikuwa amemuona Bwana.
The Lord exceeded her expectation.
Mungu alizidisha matarajio yake.
But she had taken the first step of going to fetch the water, even with a container.
Alichukua hatua kwenda kuteka maji akiwa na kibuyu.
And I will encourage each one of us this morning, as we come to the house of the Lord, let us always desire to be filled of the Holy Spirit.
Ningetutia moyo asubuhi ya leo, tunapoingia katika nyumba ya Bwana, tunatamani kujazwa na Roho Mtakatifu.
Let us always come with a room that we have created in our hearts, telling God to fill us with the Holy Spirit.
Tukatamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Tuambie Bwana atujaze kwa Roho wake.
The Holy Spirit is our helper, and is the only one who can be able to help us to be able to recover all that we have lost all the years, because he is the helper that we've been given.
Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, na ni yeye tu anaweza kutusaidia kurejesha yote ambayo tumepoteza miaka mingi, kwa maana ndiye msaidizi tuliyepewa.
The other thing that I was observing that we need for this stump to be able to sprout,
Jambo jingine nilikuwa naangazia
for this stump to be able to sprout again, it is the right.
kwa mti huu kurejeshwa tena.
The stump requires the right.
Shina hili linahitaji mwangaza.
The right is the word of God.
Nuru ni neno la Mungu.
The right is the word of God.
Nuru hii ni neno la Mungu.
The entrance of God's ones bring light in our lives.
Mwangaza ama kuingia kwa neno la Bwana kunaleta nuru katika maisha yetu.
We need to hide ourselves in the word of God.
Tujiweke katika neno la Bwana.
We need to hide ourselves in the word of God.
Tujifiche katika neno la Bwana.
It is only when we walk in the word of God and the prophecies that we've been given,
Ni wakati tunatembea katika neno la Bwana
that is the only time we are going to walk in our restoration.
ndivyo tutaweza kuingia katika urejesho wetu.
Because for sure there is hope for us to be restored.
Kuna tumaini kwetu kurejeshwa,
But we need to walk under the word of God.
lakini lazima tutembee katika neno la Bwana kila wakati.
That every day we will refer to what the word of God says about us.
Tunahitaji kuangalia neno la Bwana kuhusu maisha yetu.
Every day we will look into the word of God so that we are guided and so that we can be able to recover and to be restored in the name of the Lord.
Kila siku tuangazie neno la Bwana katika maisha yetu ili tuweze kurejesha na kurejeshwa katika jina la Bwana.
I was looking at the word of God in Numbers chapter 13 about the people that went to spy the land.
Kwa naangalia katika kitabu cha Hesabu 13, watu ambao walienda kupeleleza nchi, wote waliona kitu kilikuwa sawa, lakini Caleb na Joshua
All of them saw the same thing. But the Bible says Caleb and Joshua, they had a different spirit.
walikuwa na roho wa tofauti, kwa maana waliamini neno la Bwana.
Because they believed the word of God. They believe that God will do what he says that he will do.
Waliamini ya kwamba Bwana atatenda alivyosema.
There are many Giants that we are seeing this year.
Kuna mambo mingi ambayo tumeona mwaka huu.
There are many giants and many challenges we are seeing this year.
Kuna majitu mengi tumekumbana nayo mwaka huu.
But that does not change the word of God.
Lakini hayo hayabadilishi neno la Bwana.
That does not change the word of God for your life.
Hayabadilishi neno la Bwana.
The many sicknesses that are going around, that does not change the possession of God.
Magonjwa mengi ambayo yanazunguka hayabadilishi neno la Bwana.
The many challenges that you are going through, they are not changing the word of God.
Changamoto ambazo unapitia hazibadilishi neno la Bwana.
The word of God is true.
Neno la Bwana ni kweli na imejaribiwa mara 7.
And it has been tested 7 times. One of the things that I've been learning lately,
Jambo moja nimekuwa nikijifunza,
there is no difference between God and his word.
hakuna tofauti katika Bwana na neno lake.
God and his word, they are the same person.
Mungu na neno lake ni kitu kimoja.
And that's why the Bible says,
Na ndio maandiko inasema
in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was with God.
pale mwanzo kulikuweko na neno, na neno lilikuwa ni Mungu, na neno lilikuwa na Mungu.
God and his word are the same thing.
Mungu na neno lake ni kitu kimoja.
God is his word.
Mungu ni neno lake.
God is his word.
Mungu ni neno lake.
Are you believing God for restoration?
Unaamini Mungu kwa kurejeshwa?
Are you believing what the Lord has said about restoration?
Unaamini vile Mungu anasema kuhusu urejesho?
What he says is final.
Ile
What he has said in his word is final. You just need to believe the word of God.
anasema katika neno lake ni kweli. Amini tu neno la Bwana.
No matter what is happening around you. And the Lord will actually make it to pass in your life.
Haijalishi ni nini inatendeka, na Bwana hatahakikisha kwamba imetimia.
So no matter the news that are going around and the physical rockers that are going around, this is still the year of restoration.
Haijalishi habari ambazo tunapokea, haijalishi zige ambayo tunasikia. Huu ni mwaka wa urejesho.
This is still the year of restoration.
Huu ungali mwaka wetu wa urejesho, na tutapokea urejesho, kwa maana Bwana ni mwaminifu.
And we shall receive double for everything that we have lost. Because God is faithful. And God is his word.
Mungu ni neno lake, na neno la Bwana halijawahi koma, na hata halitafeli mwaka huu,
And the word of God has never failed. And it will not fail this year. It will not fail this year. Because the word of God is true.
kwa maana neno la Bwana ni kweli.
In the name of the Lord. So I choose to believe the word of God.
Katika jina la Yesu, ninachagua kuamini neno la Bwana.
I choose to walk in the word of God.
Ninachagua kutembea katika neno la Bwana.
To memorize and to internalize the word of God.
Ninachagua kumeditate neno la Bwana.
And as I do that, the word of God will become fresh in my life.
Na ninapofanya vile, neno la Bwana litauishwa katika maisha yangu.
The word of God will become fresh in my life.
Neno la Bwana litauishwa katika maisha yangu,
And the purposes of God will be established.
na kusudi la Mungu litasimama.
I want to speak about the new shoot.
Ningependa pia kunena kuhusu huu mche.
The Bible says that after the stump is there and the word of God has been put on it, the water, there is a new shoot that is coming.
Shina likiwa pale, neno la Bwana limeachiliwa na maji, kuna mche ambao unachipuka.
We want to declare in the name of the Lord, like the word of God has told us this morning,
Tungependa kutangaza katika jina la Bwana ya kwamba neno la Bwana limetuambia asubuhi ya leo, kuna mti ambao unachipuka katika maisha yako.
that there is a new shoot that is sprouting in your life. A new hope is coming up in your life.
Kuna tumaini jipya katika maisha yako.
The Bible says in the book of Isaiah 43, forget the former things.
Biblia inasema katika Isaya 43, usahau mambo ya kale, sahau mambo ya kale, asema Bwana, kwa sababu ninatenda jambo jipya.
Forget the former things, says the Lord. For behold, I am doing a new thing. Behold, I am doing a new thing.
Tazama, ninatenda jambo jipya.
The Lord, the maker of heavens and earth, he says in his word that is true,
Mungu ambaye aliumba dunia na mbingu anasema katika neno lake ambalo ni kweli, sahau ya kale,
that forget the former things. Forget all the losses that you've gone through.
sahau hasara ambazo umepata,
Forget all the disappointments that you had.
sahau mambo ambayo yamekuvunja moyo,
Forget. Do not remember the former things. Do not consider the things of old.
usikumbuke mambo ya kale, usiyatazamie yale ambayo yamepita, maana kuna shina ambalo limesalia.
Do not look at the stump that is remaining. Because the Lord is doing a new thing.
Bwana anatenda jambo jipya.
Because the Lord is doing a new thing in your life. The Lord is doing a new thing in your family.
Bwana anatenda jambo jipya katika familia yako, katika taifa hili.
The Lord is doing a new thing in this nation. The Lord is doing a new thing.
Bwana anatenda jambo jipya.
Forget the former things.
Sahau mambo ya kale, sahau shida ambazo umepitia.
Forget the struggles that you've gone through. The Lord is doing a new thing.
Bwana anatenda jambo jipya.
The Lord, the creator of heavens and earth, is doing a new thing.
Bwana aliyeumba mbingu na nchi anatenda jambo jipya.
I believe the Lord that is doing a new thing in my life.
Bwana anatenda jambo jipya katika maisha yangu.
I deliberately choose to forget what is behind me.
Ninaamua kwa kupenda kusahau mambo yaliyopita, yale yako nyuma yangu,
What is behind me. And I am choosing to believe the Lord for the new thing that is coming up.
na ninachagua kumwamini Bwana kwa jambo jipya ambalo linakuja.
I choose to believe the Lord for the new thing that is coming up.
Ninaamua kumwamini Bwana katika jina la Yesu, maana Bwana ni mwaminifu.
In the name of the Lord. Because God is faithful. Because our God is faithful. The Bible says the new shoot that is coming up,
Mungu wetu ni mwaminifu. Kuna mche mpya ambao unachipuka, hautakoma, hautakoma.
it will not fail. It will not fail.
have failed.
Huo mwingine unaweza kuwa ulikoma.
The first tree might have been cut by whoever cut it.
Mti wa kwanza inawezekana ulikatwa, lakini Biblia inasema mche wa sasa hutakoma.
But the Bible says the new shoot, it will not fail. The new thing that the Lord will do in your life this year, it will not fail in the name of the Lord.
Jambo jipya ambalo Bwana anakutendea halitakoma katika jina la Yesu.
The new business that you'll start this year, it will not fail in the name of the Lord.
Mambo ambayo utaanzia mwaka huu hayatakoma katika jina la Yesu.
Whatever thing that God is doing in your family, they are permanent and they will not fail.
Mambo ambayo Bwana anatenda katika jamii yako ni ya kudumu na hayatakoma, kwa maana ni Bwana anatenda.
Because it is the Lord himself who is doing them. Because it is the Lord himself who is doing them.
Kwa maana ni Bwana anatenda.
I choose to believe the word of God.
Ninachagua kuamini neno la Bwana.
I choose to believe the word of God.
Ninachagua kuamini neno la Bwana, kwa maana neno la Bwana halitakoma,
Because the word of God will not fail. And that is what is going to determine your ability to stand in the midst of challenges.
na hiyo ndio itaamua kama utaweza kusimama wakati wa dhoruba.
The Bible talks about two builders in the Bible.
Biblia inanena kuhusu wajenzi wawili, katika wajenzi wawili, mmoja
Two builders in the Bible. One of the builders was building on the rock. The other builder was building on the sand.
alijenga juu ya mwamba na mwingine kwenye mchanga.
And the Bible says, whoever hears the word of God and does what it says, is a wise builder.
Na Biblia inasema yule asikiaye na kutenda neno la Bwana ni mwashi, ni mjenzi ambaye ana hekima, kwa maana amejenga juu ya mwamba.
Is a wise builder who builds on the rock. And I choose to, this year, I will build on the Lord Jesus.
Mwaka huu nitajenga juu ya mwamba, nitajenga katika mwamba Yesu, kwa kuamini neno la Bwana, kwa kutembea na kuamini neno la Bwana.
I will build on the Lord Jesus by walking and believing the word of God. By walking and believing the word of God. No matter what is happening around, I will believe the word of God.
Haijalishi ni mambo gani yanatendeka, nitaliamini neno la Bwana.
David said in Psalms chapter 11, verses 1, that in the Lord I have taken refuge.
Zaburi 11 mstari wa kwanza. Katika Bwana nimejificha.
Why do you tell me to flee like a bird to the mountain?
Kwa nini nipae kama ndege juu ya mlima?
In the Lord I have taken refuge.
Katika Bwana nimejificha.
Why do you tell me to fly like a bird to the mountain?
Kwa nini unaniambia nipae kama ndege juu ya mlima?
The Church of Jesus Christ. Let us know that we have a big God.
Kanisa la Yesu Kristo, tujue ya kwamba tunaye Mungu mkuu, tujue ya kwamba tunaye Mungu mwenye nguvu, na tusikimbie
Let us know that we have a powerful God. And let us not run like anybody else. In the Lord we have put our is a refuge.
Mungu ambaye tumejificha ndani yake.
We have put our trust in the Lord. And therefore we will not flee like birds to the mountains.
Tumeweka tumaini letu kwa Bwana. Kwa hivyo hatutaruka kama ndege juu ya mlima, hatutaruka na kupaa kama ndege, hatutaondolewa, kwa maana tunalo neno la Bwana.
We will not flee like birds to the mountains. We will not run away by the words of men when we have the word of the Lord. Why do you want to flee like a bird to the mountains?
Kwa nini ungependa kupaa kama ndege juu ya mlima?
Why do you want to walk in fear and frustration?
Kwa nini unataka kutembea katika uoga?
Trust in the Lord.
Mwamini Bwana, mwamini Bwana.
Trust in the Lord. The Bible says in the book of Romans chapter 4 verse 18 as I close.
Warumi 4 mstari wa 18.
Romans chapter 4 verse 18 as I close.
Warumi mlango wa 4 mstari wa 18.
Against all hopes. Against all hopes.
Zaidi ya matumaini yote,
Where there was no hope.
mahali hakukuwa na tumaini,
Contrary to all hope,
kinyume na matumaini yote,
Abraham hoped.
Ibrahimu alitumainia.
The Bible says against all hopes.
Biblia inasema kinyume na matumaini yote,
He had no reason to continue hoping.
hakuwa na sababu ya kuzidi kuwa na matumaini, kwa maana sababu zote zilikuwa pale, sababu zote zilikuwa pale,
Because all the facts were there. All the facts were there. And by the way, I am not denying any facts.
na hatujapinga sababu yoyote.
I am not denying any facts in this country.
Sijapinga sababu yote,
I am not denying that the economy is the way it is.
sipingi ya kwamba uchumi sio mwema, sikatai mengi ambayo yanaendelea,
I am not denying that there are many things that are happening around. But contrary to all hope,
lakini kinyume na mambo haya yote,
the Bible says Abraham hoped.
Biblia inasema Ibrahimu alitumainia.
And that is the one I want to leave you with this morning.
Na hilo ndilo neno tunapenda kukuachia asubuhi ya leo.
That is the one that I want to leave with you this morning.
Neno ningependa kukuacha nalo asubuhi ya leo.
The Bible says that against all hope, Abraham hoped.
Kinyume na matumaini yote alitumainia.
That is NIV version. Against all hope, Abraham in hope believed, and he became the father of many nations, just like it had been said to him.
Amen.
Just like it has been said to you,
Kama vile imenenwa kwako,
That this is the year of restoration and demonstration.
Ya kwamba huu ni mwaka wa urejesho na maonyesho.
Even with all the things that are happening around your business, I encourage you to believe in the Lord.
Haijalishi mambo ambayo yanaonekana. Amini
I encourage you that with all the things that are happening around you,
kati ya mambo mengi ambayo yanatendeka katika maisha yako,
one of the things that you have that is precious,
kitu moja unacho ambacho ni cha dhamana ni neno la Bwana.
it is the word of the Lord. The Bible says, just as it had been sent to him,
Na Biblia inasema kama vile ilikuwa imesemwa kwake, kama vile imesemwa kwako,
just like it has been sent to you, even with all the challenges, believe the word of God.
katika changamoto hizo zote, amini neno la Bwana
The Bible says, without wavering in faith,
bila kutingizika katika imani,
without weakening his faith, without weakening his faith.
bila kulegeza imani yake.
Do not allow your faith to be weakened.
Usiruhusu imani yako iende chini.
Your faith should always be above your fears.
Wacha imani yako iwe juu kila wakati.
Your faith should always be above your fears.
Imani yako iwe juu kila wakati.
Do not allow yourself to weaken in your faith.
Usiruhusu imani yako ilegee.
With everything around you, keep your faith alive.
Inua imani yako.
With all the facts that are there,
Hata katikati ya mambo yote yaliyo pale.
the Bible says it did not waver through unbelief.
Biblia inasema hakutingizika kwa kutoamini.
Do not waver through unbelief, brethren.
Usikubali kutingizika kwa kutoamini.
Do not waver through unbelief.
Usitingizike kwa kutoamini.
Do not speak like anybody else.
Usinene kama mtu mwingine yoyote.
Do not talk like people that don't know God.
Usiongee kama wale ambao hawamjui Bwana.
One of the things that I was telling myself, before Corona came, God was there.
Jambo moja nilikuwa najiambia, kabla ya corona kuingia Mungu alikuwa, na wakati haitakuweko Mungu atabaki kuwa Mungu.
And even when it will not be there, God will remain God. And so I choose to believe and to walk by faith, even without wavering through unbelief.
Kwa hivyo ninachagua kuamini na kutembea katika imani bila kutingizika kwa kutoamini.
And with that does not mean I am denying the facts that are there.
Na si kusema kwamba napinga ukweli ambao uko,
But God will deliver what he has promised.
lakini Bwana atapeana kile ameahidi.
Brethren, I want to encourage you this morning that God will deliver what he has promised.
Ningependa kuwatia moyo asubuhi ya leo ya kwamba Bwana atapeana alichoahidi.
Because the word of God will not fail.
Mungu hatakoma, atapeana kile ambacho ameahidi.
God will deliver what he has promised. But you need to remain steadfast.
Lakini ni lazima tuzidishe imani.
You need to remain steadfast and choose what to believe.
Usimame imara na uamini,
And choose who to trust.
uchague ni nani utakayeamini.
As for me, I will say together with David
Lakini mimi nitasema pamoja na Daudi ya kwamba katika Bwana nimejificha, kwa hivyo sitapaa kama ndege.
that in the Lord I have taken my refuge. Therefore, I will not flee like a bird to the mountain. I am not a bird.
Mimi si ndege, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, na sitapaa kama ndege katika milima,
I am a child of God. I am a child of the King. And I will not flee to the birds like a mountain. I will not flee like a bird to the mountain.
sitapaa kama ndege kwenye milima,
In the name of the Lord Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
May the Lord bless you, even as we continue to put our hope in the Lord.
Bwana awabariki.
It is good to be in the house of the Lord. It is precious to be in the house of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Somebody say, I'm not a bird. My life is bigger than a bird. Hallelujah. You know, even some of the things that are happening upon this world, where people are dying anyhow. You know, it's birds who die anyhow. Somebody say, I'm not a bird. Hallelujah. Anyone aiming at your life, any demon aiming at your life, it shall scatter by fire in Jesus' name. Hallelujah. I like the message. And I think he has preached this one. Praise the Lord. About the stump. Job 14. Because you realize, kuna kitu kilikata hiyo mti. Kuna jambo ilikata hiyo mti. Kuna shoka ama mtu ama thunder natural ilikata hiyo mti. But the Bible says, kama ungeangalia pale utaona hiyo mti imeisha. Si utaona kama imeisha? Utaona hata ukienda pale inakaa kama kukauka. But what it is waiting is the scent of water. Harufu ya maji. Harufu ya neno lile tumepokea asubuhi ya leo. Hallelujah. Kuna watu wanatazama ile mti kabla haija shoot.
Unafikiria maneno yake ili? Can you tell somebody sijaisha? And I'm not just about. I may be down, but I'm not out. Hallelujah. Kuna watu utazama mtu namna hii, wanasema hiyo mti maneno yake imei. Lakini utastua mtu. By the scent of the water. Hallelujah. By the scent of believing the word of God. By the scent of hearing a prophetic word. Hiyo mti watu wanazunguka karibu kukata wakule na kuni, wapike nayo, wanapata kumbe kulikuwa life. There is life in your life. I declare there is life in your business. There is life in your womb. There is life in your child. Don't give up on that situation. Don't give up on your family. There is life. In that stump, there is life. So long as it is held in the ground. So long as haujatolewa. Na kwa ground ni wapi? Tumeambiwa ni wapi? Ni Yesu. Shikilia Yesu. Shikilia Mungu. Be founded in God. And that is why Psalmist asks, if the foundation be destroyed, what shall the righteous do? Where are you founded? Where are you founded? Health facilities are going to be stressed in the world. Bwana asifiwe sana. The things that people believe in and have faith in, they are going to be destroyed. Where are you founded in? Can somebody say, I'm founded in Christ? Hallelujah. So if you are just came to this service and you are giving up, you are shooting again. I declare you are shooting again. Hata kama kuna kaugonjwa umeambiwa haka kasijui namna gani, you are shooting again. I declare you are shooting again. May your roots be found in Christ. Hallelujah. Hallelujah. Waroro, you are shooting again. You are shooting again. Can you talk to your neighbor and tell them, I'm shooting again? Tell them I'm shooting again. Some are shooting financially, family-wise, child-wise. You are shooting again. You are shooting again. In your job, you are shooting again. God is connecting you again. Hey, somebody say, I'm shooting again. Even the Kenyan economy, it must shoot again. So long as we are in Kenya and we are Kenyans and we are children of God, the economy of Kenya shall shoot again. It shall shoot again. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, yakatabo shanda, anatengeneza, anatengeneza,
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza.
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Lift up your hands before the Lord. Raise up your hand as a sign of surrender. You are telling God, it is you that I need to shoot. I cannot shoot by my own strength. I need you. I need your word. Our Father and our God, in the mighty name of Jesus, I declare now hope upon the lives of your people.
In the mighty name of Jesus. Lord, I declare, my Father, that you are fighting our battles. You are causing us to shoot again. In the mighty name of Jesus. Our Father and our God, it is true there are many things that we are cut off, but I declare now our shoot is coming out. Our stumps are shooting again. Whatever was cut, it is shooting again. Whatever was hopeless, we are shooting again. By faith, we are hoping against hope in our lives to come back again. We thank you, bless your name. We bless your name.
I shall not
I shall not be moved.